Basi hilo limeisha. Haya, tumsikilize mama hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina anaitwa Victoria Valerian Kimario, ni mzaliwa wa Rombo, mkazi wa Mabogini na mkulima mdogo kijiji cha Mawala, kata ya Kahe. Mheshimiwa, nilinunua shamba eka 10 mwaka 2008 katika kijiji cha Kahe. Shamba hili nilinunua baada ya kupewa uhakika na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji pamoja na mwenyekiti wa baraza la ardhi kunipeleka eneo na kunionyesha mipaka. Nilienda mpaka ofisi ya wilaya kwenye masijala, nikaomba faili la Mawala ili nione kama kweli shamba lile la halali au natapeliwa. Pale walikaa karibu nusu saa nzima wakitafuta na wakaona kweli huyu mtu mwenye anaitwa jina la Yusuf Hoza alipewa shamba eka 10. Alipopewa lile shamba alifariki akaachia watoto. Watoto wanakaa Morogoro, wakaja wakaamua kuuza lile shamba. Sasa nikarudi kijijini nikamwona mwenyekiti na mtendaji kwenye ofisi ya kijiji, nikajidhihirisha kwamba lile shamba ni kweli ni la uhalali kwa sababu ana jina pale ekari 10 mtaa Masaini. Nilienda kufanya biashara ile ya kununua lile shamba na kulipa 10%, wakaniandikia na hati ya manunuzi ambayo tayari ninayo hapa mheshimiwa. Baada ya kununua lile shamba nililima ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili wakajitokeza wanaume wanne na mama zao wakasema lile shamba ni mali. Mmoja anasema la baba yake, mwingine la shangazi, mwingine la dada. Haya, wakanipeleka kijijini nikawashinda, wakaenda kata nikawashinda, wakaenda baraza la ardhi na nyumba wilayani kule wakaniita, nikaenda pale nikapambana nao. Unapewa leo ni tarehe fulani kesi hii, kwani na faili 4. Nimefika katikati mafaili mawili wakaingia mtini, nikabaki na faili 2. Tukaendelea nao nikamshinda wa kwanza, wa pili akafika mahali akakataa, kesi ikafutwa. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji pamoja na baadhi ya wananchi pale walienda kutolea ushahidi kwamba shamba lile ni mali yangu. Mwenyekiti wa baraza la ardhi wilaya alikuwa anaitwa Mwehava, alitoa maamuzi kwamba kuliko tumtoe dalali aende akakabidhi hili shamba. Kijiji kikakabidhi baada ya mimi kukaza hukumu na wale wakakubali kwenda kukabidhi shamba. Tukaenda na ile familia kwenda kukabidhiwa shamba langu ekari 10. Na lile shamba walivyonipa eka 10, nililipima likatoka eka 12 kasoro mita 7. Nikarudi kijijini nikauliza, mbona ni 12 na wenyewe ni 10, na nimenionyesha mipaka mkaniambia ni eka 10. Akaniambia zamani walikuwa wanashika miti si kichuguni na nini, ukija ukipima ikitoka 15 halali yako, kutoka 7 huulizi. Basi nikaendelea kulima shamba langu. Kijiji walivyoenda kunikabidhi lile shamba, nikapewa hati ambayo ndio hii hapa ya makabidhiano ya lile shamba na kusema shamba hili ni mali ya huyu mama kuanzia tarehe kesi 121 imeisha, 28 imeisha, hamna mtu atakayefanya chochote hapa bila idhini ya huyu mama. Mheshimiwa, cha kusikitisha, nimelima lile shamba kwa gharama kubwa, maana lilikuwa na miti na majani yanaitwa ngage. Nimetoa mifereji, mfereji mmoja unatumia 200,000 kutoka eneo maji yanakotokea hadi kufika shambani. Huko katikati wengine nao waliona maji wakaanza kuingia kwenye mashamba yao. Nimelima lile shamba mheshimiwa, alivyoona navuna wakaanza sasa. Wafugaji, ni eneo la wafugaji. Wanakuja na matairi wanaweka mpaka, mama usisogee zaidi hapa. He, vipi tena? Kesho kutwa mtendaji akwambia hamna shida mama, we tulia, endelea kulima kote tu, hamna shida. Nimekaa nikaona jopo la wafugaji pamoja na mwenyekiti pamoja na kutoka mwingine alikuwa ametoka huku wilayani, wamebeba vimawe kichwani, wanaweka bikoni. Nauliza nini? Mtendaji mmoja atakubali akaniambia, mama usijali, endelea kulima ulinde bikoni zetu. Kama tutaziona, sisi tunataka ili eneo tulifanye la mifugo. Tukifanikiwa tutawapeleka bomba tatu. Huku bomba tatu badala ya eka 10 tutakupa eka 15, 5 ya bure kwa sababu umelinda mipaka yetu. Nikaanza kuzungushia miti kwenye ile mipaka. Walikuja kukagua kwa kuta mipaka yuko sawa. Hajakaa sawa, wakaja na mapipa. Wakaacha hii mpaka akaenda kuweka pipa. Limeandikwa wakulima na wafugaji, hapa usivuke. Ni vipi tena? Lima tu, hamna shida mama. Baadaye tutakurudishia shamba lako. Sijakaa sawa, namuona mtendaji anakuja na mwenyekiti wa baraza la ardhi la kijiji. Nimeshasia mbegu ya kulima shamba eka 10, iko tayari na shamba nimeshachavanga. Wananiambia mama, hili shamba ni eneo la wafugaji. Kivipi? Usiendelee kabisa, njoo ofisini. Nikaenda ofisini.
Tukaanza malumbano. Jamani, inakuwaje pale ile shamba la mifugo, kwani unaona kuambiwa la mifugo? Nikamwambia mpaka mahakamani nimeenda kutolea ushahidi nyie kama mtendaji na mwenyekiti na baraza la ardhi za kijiji, ilikuwa wapi msije mkaniambia shamba hili la mifugo? Hapana mama. Ukikutana na mwenye na mfugaji anakwambia mama, kwani wewe unadai ile shamba ya kwako? Hapana, pata. Sisi tunahonga hata milioni ngapi? Tuna ng'ombe milioni 20, tutahonga mpaka ufe. Hautapata lile shamba. Nikaanza kutembea, nikaenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akaita mtendaji kata na mtendaji wa kijiji, akawaambia mama akakabidhiwe shamba lake haraka iwezekanavyo. Yule aliyotoa maamuzi ambaye mkurugenzi alimchagua alikuwa afisa utumishi, akahamishwa akapelekwa Same. Nimekaa hamna kinachoendelea. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya aliyotoka akasema huyu mama wala sitaki kesi yoyote, aende akabidhiwe ile shamba haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii hukumu inaonyesha kabisa huyu mama anadhulumiwa. Hukumu imeshatoka. Mwenyekiti umeshuhudia kwenye hii hukumu ambayo ndio hii hapa mheshimiwa.
Asante. Ili mkuu wa wilaya unalitambua hili? Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi, si wewe ndio ulishughulikia hili? Si ndio ulishughulikia? Si ndio ulishughulikia hili?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilishughulikia nalifahamu.
Unalifahamu? Ehe, tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kama alivyoeleza Mama Viki kwamba alikuwa ameshinda kesi ile mahakama ya ardhi.
Si alishashinda?
Alishashinda na mahakama ilisema kijiji kisimamie kuhakikisha kwamba anapewa shamba lake katika mipaka ile ambayo ilikuwa imewekewa ushahidi.
Mahakama ilisemaje?
Na kijiji kilimkabidhi na kilisimamia akakabidhiwa.
Ehe, sasa kitu gani kingine kimekuja? Ehe.
Sasa baada ya kukabidhiwa kaonekana mama hakuridhika na ile mipaka ambayo alionyeshwa na kijiji. Kwa hivyo akawa bado analalamikia kwamba kuna eneo nimedhulumiwa. Kwa hiyo eneo ambalo lilikuwa analalamikia lilikuwa lime extend kwenye eneo ambalo kijiji wamepanga liwe eneo la ufugaji, na kijiji kilishaweka land use plan kwenye ile eneo.
Hukumu ilisema kiasi gani?
Hukumu ilisema, kwa sababu hukumu yenyewe ilikuwa ni dhidi ya mwenzake ambaye alikuwa analalamikiana, ambaye alikuwa anapakana naye. Kwa hiyo hukumu iliagiza serikali ya kijiji isimamie na kuhakikisha mama anapata haki yake, na kijiji kilifanya hivyo, kikamkabidhi. Sasa yeye hakuridhika kwamba lile eneo alilokabidhiwa ndo lenyewe, akataka kuendelea kwenye eneo ambalo wafugaji wapo. Kwa hiyo sisi tukashauri, na kwa sababu kule kwenye wafugaji hata asingelima, kwa sababu kuna wafugaji wa Kimasai na wamepewa na kijiji kama land use plan eneo la kwao la ku
Mama si yuko hapa? Hebu mama.
Mheshimiwa, baada ya kukabidhiwa lile shamba nilikuwa naendelea nalo vizuri kwa mwaka mzima, nilima na nikavuna vizuri. Wakaja wao wenyewe mwenyekiti, mtendaji na wafugaji wakakata lile eneo wakaniachia eka 2 tu. Alafu katika lile shamba kuna wakati mtoto wangu alikuwa Uingereza anaumwa sana, nikataka jinsi ya kumrudisha nyumbani, nikauza hapo eka 2. Ile ile ikanisaidia ile mtoto akarudi nyumbani. Ile eka 2 niliyouza ikaingia kule kule kwa wafugaji, wameikata. Wanadai mimi nimeshauza shamba langu, ni sina mahali nakodai tena. Wewe ulishauza mpaka kule relini. Kila nikifanya lolote nashirikisha kijiji, naona hati za mauzo kule kijijini. Kama ningelikuwa nimeuza nisingedai mheshimiwa.
Mkurugenzi, kile ambacho walikuwa wanashindania ilikuwa eka ngapi? Ambacho ndo mahakama ikahukumu.
Naomba afisa ardhi aje sogea.
Afisa ardhi yuko wapi? Eti kilichohukumiwa ilikuwa eka ngapi?
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, eneo ambalo lilikuwa linashindaniwa ni ekari 10. Kwenye
Mahakama ilihukumu eka ngapi?
ni ekari 10.
Ehe.
Kwenye ekari 10,
Baada ya hukumu ninyi mmembakizia eka 2. Mmefanyaje?
kwenye ekari 10 wakati wanaonyesha mipaka au wakulima na wafugaji, ikaonekana hizi ekari 8 zimeingia kwenye ufugaji. Ekari 2 ndio akawa amebaki nazo mama.
Mahakama ilihukumu eka ngapi?
Ni ekari 10 mheshimiwa.
Sasa imeingiaje baada ya hukumu kuisha?
Mheshimiwa, na hilo tatizo mimi nililiona na nikawashauri kijiji.
Sasa tatizo umeliona, umeshughulikiaje?
Nilishauri kijiji, nikawashauri kwamba huyu mama anastahili apewe fidia. Kama mnataka kulitumia kwa ajili ya mifugo hapa, huyu mama mtafutieni sehemu nyingine ya ufugaji.
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Ni kijiji kingine. Kaya iko wapi? Iko kule mbele. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaona watu wako hapa. Mahakama imehukumu ekari 10 na sisi mahakama imesema mpeni, hiyo ni haki yake, na sisi tunasema hapa, umeona hili jambo lenye hisia zote hili la hawa wengine, nimewaambiaje, lazima tuheshimu vyombo vyetu vya kutoa haki. Si sasa hivi hapa imekuja hapa kwa Mheshimiwa mbunge amelia watu hawa mahakama, nikamwambia mahakama imeshahukumu. Ikishahukumu tusiporidhika tunatakiwa tupate njia za kimahakama. Hatuwezi tukaenda tu mahakama imehukumu hapa alafu mimi niseme huo ni upuzi, fanyeni hivi. Haipo hiyo kwenye utawala wa sheria. Hata ukiona kwa macho yako na kwa hisia kwamba hili liko hivi, ikishahukumiwa na mhimili mwingine, kama unataka kufuta unatakiwa ufuate taratibu hizo hizo. Sasa ninyi mahakama imehukumu eka ngapi, afisa ardhi?
Ni ekari 10 mheshimiwa.
Ehe, mmempaje nyie mbili?
Hizo mbili waliowapa ni kijiji, baada ya kutenga eneo lao wakasema huku yeye alime, huku ni kimifugo.
Sasa kama lile eneo mnawapa wafugaji, na mimi sipingi matumizi bora ya ardhi, kama mnawapa wafugaji, mrudishieni haki yake.
Sawa mheshimiwa.
Ndio, mrudishieni haki yake, afidiwe. Kama mnapeleka kwa ajili ya wafugaji, na mimi naunga mkono matumizi bora ya ardhi, lakini matumizi bora yasifanyike kwa kupora haki za watu. Ndio
Nimelichukua mheshimiwa, lifanyie kazi.
nipate mrejesho kabla sijatoka.
Sawa mheshimiwa.
Tutakapoenda majumuisho mniletee kwamba mmepata ufumbuzi gani. Mheshimiwa Mkuu, tunajumuisha kesho jioni. Kesho jioni mniambie Kawasake hao wenzako wa vijiji hao. Na ninyi viongozi wa vijiji, narudia tena, jana nilipita pale Mombo nikakuta hivyo hivyo serikali ya kijiji wameenda kupora eneo la watu. Nilielekeza eneo serikali ile yote ifutwe. Upuzi mtupu, rushwa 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 rushwa, na pakishawepo eneo linalohusisha wafugaji, rushwa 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 rushwa, tunafumba macho, tunaonea watu wengine wanyonge. Nenda Kawasake hiyo serikali ya kijiji leo leo hii, waseme ama wamrudishie mama eneo lake ama waweke commitment, mkubaliane namna ya kumfidia. Tuambie.
Nashukuru sana mheshimiwa. Kwanza nikupongeze sana kwa mama, nasema mama hajakosea kuchagua wewe kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Na pia mheshimiwa, nakutabiria hapo baadaye kuna kitu kinafuata kikubwa zaidi kwako.
Wewe ni nabii.
Mungu akuongezee.
Wewe ni nabii. Twende kwenye hoja bwana.
Haya mheshimiwa, hapa nilipo sasa hivi nina kilio cha wakulima 106 kutoka eneo la Bogini juu kule mwanzo ulipofikia barabara na kutengenezwa. Sisi wakulima 106 tulitoa eneo letu kwa ajili ya kujengwa mabwawa ya maji taka Mabogini mwaka 98 99. Mradi ule ulikamilika na tulitoa heka 42 kimaandishi. Ushahidi huu hapa, tunao ushahidi wa heka 42.